Waislamu wametakiwa kusherehekea sikukuu ya Eid el fitr huku wakijiepusha na suala la kuchukua riba na kucheza kamali, vitu ambavyo waliviacha wakati wakiwa kwenye faradhi ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Rai hiyo imetolewa wakati wa hotuba ya swala ya Eid el fitr iliyofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Chanika wilayani Handeni na Sheikh Juma Hamisi Mudril wa dhehebu la Answar Sunna, na kusema kuwa kitendo cha kumaliza funga ya mwezi wa Ramadhani isiwe mwanzo wa kuanza kufanya matendo hayo mabaya.
Za Waislamu hawapaswi kuingia katika miamala ya riba, na Qur'ani imekuja imekemea riba vibaya sana. Na pia ndani ya mafundisho ya Uislamu, mtu ambaye anachukua riba au anakopa riba ni sawa na mtu ambaye kwamba amemwendea mama yake mzazi katika tendo la jimai, au kama ni mtoto wa kike katembea na baba yake aliyemzaa. Lakini pia Waislamu tumekatazwa mambo ya kamari, tumekatazwa Waislamu mambo ya ramli, tumekatazwa mambo ya pombe. Hakika pombe, kamari na ramli ni uchafu na vile vile ni katika matendo ya shetani, basi Waislamu yaepukeni.
Kiongozi wa Answar Sunna tawi la Handeni mjini Idrisa Msilagi amewataka waumini wa dini hiyo kuondoa tofauti zao hasa katika swala la kufunga na kufungua kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo tofauti hizo huonekana wakati huu pekee.
Hebu watu tufikirie suala ambalo linaweza likafungamana na umoja wetu, kwa sababu umoja asilimia kubwa wa Uislamu unavurugwa sana, hasa masala yakifikia masala ya mwezi inakuwa kidogo ni mtihani. Na hii ni ushahidi katika dini yetu ya Kiislamu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ikhtilafu ya mwezi, ikiwa kama kuna ambao mwezi wameuona, basi kwao kama takuwa na mashaka basi wafungue kesho, lakini wasali kesho, lakini siku ya Idi ambayo imeanza watakii kwanza kufunga.
Waumini Saidi Seif na Ramadhan Salumu wamesema hata bila kuangalia kuhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani, binadamu wote wanatakiwa kutubia na kurudi kwa Mungu ili kuweza kujenga familia na jamii inayomjua Mwenyezi Mungu.
Wala si mwezi wa Ramadhani tu peke yake ndio tuache, kwa maana siku nyingine vifanyike. Hapana, hivi vitu ni vitu ambavyo vimekatazwa kwa siku zote, na Mwenyezi Mungu amesema kwamba atasamehe madhambi yote isipokuwa dhambi za mtu ambaye ni mshirikina, kwamba mshirikina hatosameheka.
Kwamba mshikamano ndio jambo la msingi. Sisi sote leo tumekumbushwa juu ya kurudi katika mwongozo wa Mtume salama, juu ya taratibu ambayo tumeletewa na Mtume salama.
Swala ya Eid el fitr ni suna kwa waumini wa dini ya Kiislamu baada ya kuisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.